Kanisa. Yesu Kristo atukuzwe Baba.
Amen.
Kwa jina naitwa Esther Justini.
Esther Justini.
Ndio.
Unatokea wapi?
Mimi nimetokea Magomeni.
Magomeni. Karibu Esther, tukusikie ushuhuda wako.
Asante. Mimi mjomba wangu alipotea baada ya miaka 5 na tulikuwa hatujui anakaa wapi, anaishi wapi, wala hatujui anakula nini. Lakini nilikuja hapa kuomba, nikachukua vifaa na kuomba, nikasema naomba kwa imani aweze kurudi. Sasa hivi amerudi nyumbani na ni mzima wa afya kabisa. Na tunajua mahali anapokaa na anapoishi, na ninaongea naye na nina namba zake mzima.
Piga makofi na vigelegele. Yesu akurudishie vilivyopotea kwa jina la Yesu. Ehe.
Wa pili, mamangu mdogo alikuwa anaumwa sana. Alikuwa anaumwa kwamba alikuwa ni kichaa, amechanganyikiwa, anaongea vitu havieleweki.
Ehe.
Wakanipigia, nikachukua kipeperushi, nikawaambia wekeni simu kwenye sikio lake.
Ehe.
Nikaanza kusali, nikachukua kile kipeperushi nikaweka kwenye simu yangu, kisha huku nasali, nasema Mungu wa Kuhani Sila akapate kumponya mamangu mdogo.
Ah!
Na hii ongea yake anayoongea aache, kwamba wakati nasali namuombea anasema mmekuja, mimi ni yake ndio ninayemnyonya, namnyonya damu namtumbukiza kwenye kisima kisha namtoa. Lakini sasa hivi ile siku ya Jumatano nimeongea naye na ni mzima wa afya kabisa,
Chapa makofi mengi kabisa. Ah! Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Nani kama Yesu? Ehe.
ni mzima kabisa. Zamani hii madhabahu inatisha, na kile kipeperushi, hey, jamani ni kiboko kwa kweli. Namshukuru kwa hilo. Nakushukuru Baba, kipeperushi kile kimefika paka Singida, kimemponya.
Amen. Singida huko.